Pole pole pole.
Wana Vikindu salama. Asante, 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 asante. Ndugu zangu, tunajua tuko barabarani na hatupaswi kuzuia shughuli za kiuchumi kuendelea. Tuko hapa kwa ajili ya kupita kuwasalimu. Tuna ziara, tunaelekea Ikwiriri, lakini tuliona haitakuwa sawa kupita kimya kimya bila kuwapa salamu za ACT Wazalendo wananchi wa hapa Vikindu na vijana wetu wa bodaboda na wafanyabiashara wengine. Tumepokea masuala mbalimbali ambayo tunatakiwa tuyafanyie kazi kwa mazingira yenu ya biashara katika eneo hili. Nimeambatana katika safari hii na mwenyekiti wa taifa wa chama ndugu Juma Duni Haji, makamu mwenyekiti taifa Bi Dorothy Semu, katibu mkuu ndugu Ado Shaibu na viongozi wengine mbalimbali. Tumepokea masuala yenu na tutayafanyia kazi. Itoshe kusema tumefarijika sana. Ujumbe naowaachia, ACT Wazalendo inataka kujenga taifa la wote kwa maslahi ya wote, kwamba kama mtu anamiliki gari na mtu anamiliki bodaboda, wote wanapaswa kuwa na haki sawasawa ya matumizi ya barabara, haki sawasawa ya kufanya biashara na kufaidika na shughuli hizo za biashara. Kama mtu ni mfanyabiashara mdogo au mfanyabiashara mkubwa, na wenyewe wanapaswa kupata haki sawasawa. Hatutaki ubaguzi kati ya wenye biashara kubwa na wenye biashara ndogo. Ndio maana ya taifa la wote, maslahi ya wote. Tunafahamu watu wafanyabiashara wadogo, watu wa bodaboda, changamoto mbalimbali. Moja ya changamoto kubwa ni masuala ya afya. Bodaboda tunajua pia mna madhara kutokana na miundombinu yetu ya mambo kama ya ajali na kadhalika. Chama cha ACT Wazalendo kinapigania bima ya afya kwa wote, lakini sio bima ya afya ambayo inachochewa na serikali hivi sasa. Serikali imepeleka muswada bungeni ambao utaongeza gharama za kugharamia afya kwa mwananchi mdogo. ACT Wazalendo inataka serikali isijiondoe kwenye jukumu lake na wajibu wake wa msingi wa kushughulikia afya. Kwa hiyo sisi tunapendekeza kuunganisha bima ya afya na hifadhi ya jamii, kwamba wewe na bodaboda yako ukitaka uwe na bima ya afya na familia yako, kama inatakiwa ichangiwe shilingi 30,000 kwa mwezi, basi wewe utoe 20 na serikali itoe 20, muwe kwa pamoja. Wajibu wa serikali ni lazima kuendelea kutoa afya, na tunaendelea kupigania hilo, kufungamanisha bima ya afya na hifadhi ya jamii. Na nyinyi wafanyabiashara wadogo, bodaboda, hiyo swala hili ni muhimu sana kwenu. Mambo mengine pamoja na viongozi tutayazungumza huko mbele. Tunachowaomba mfanye kazi kwa bidii. Sasa hivi shughuli za kisiasa zimeruhusiwa. Kama hivi tuko hapa tunafanya mkutano huu wa kusalimia, tuko pamoja na aliyegombea ubunge ndugu Mtambo, na tunamwandaa ili aje kuwa mbunge, na sasa hivi ni waziri wetu kivuli wa miundombinu. Tunaomba mumunge mkono, tuimarishe chama ili tuweze.